Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia fursa hii katika chaneli yenu pendwa, chaneli ya The Mu-Umin Online TV, chaneli ambayo imekusudia kuwaelimisha watu juu ya masuala mazima ya dua. Dua ndio kila kitu, dua ndio maisha, na watu wengi maisha yao yalikaa vizuri baada ya kujiweka vizuri juu ya kumwomba Mwenyezi Mungu vizuri, na maisha yao yakawa ni mazuri, maisha yao yakaepukana na maradhi mazito, maisha yao yakaepukana na dhiki, maisha yao yakaepukana na misukosuko ya kidunia, maisha yao yakawa burda wa salama kwa sababu ya dua ambazo wanazofanya kila siku. Leo tunapenda kupeana faida ya dhikiri ambazo zinazotakiwa kufanyika kila siku na uradi wake. Tumeshuhudia watu wakubwa na wengine tulikuwa hatuwadhani, lakini walipata daraja kubwa sana kutokana na hizi dua ambazo za kila siku, nyiradi za siku, kila siku ina uradi wake. Nakumbuka miaka ya nyuma kulikuwa kuna fundi mmoja, fundi redio, alikuwa ni mtu ambaye alioshika sana nyiradi hizi. Yule bwana, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu alimfunulia kashfi, akawa amekashifika kwa kupata taarifa na kuona mambo mengi sana katika mji wetu ule. Ilikuwa ni mji mmoja Mikumi, kipindi kama cha miaka 93 94. Alikuwa amezama kwenye hizi na watu wengi walikuwa hawamuelewi, lakini baadaye, baada ya kuzidi, Mwenyezi Mungu alimfunulia na akawa miongoni mwa mawalii wa Mwenyezi Mungu. Alikuwa akifanza dua ilikuwa hairudi. Ni wallahi Allahumma fillahu warhamu, amefariki yule bwana, na ndio ambaye tuliopata siri hii. Alifanya yule bwana kwa muda wa miaka mingi sana, matokeo yake mpaka wakatokea viumbe wa ajabu wakataka waonge naye ushirika juu ya kuwafanyia dua ya kuendesha, lakini akawa amekataa kabisa, kutokana na siri hizi ya uradi hizi za masiku haya. Uradi wa kwanza inatakiwa kila Jumamosi kwa Muislamu na mu'min afanye la ilaha illa Allah, mwisho kule Muhammadur Rasulullah mara 1000. Kwa utasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah 999, basi utasema mwisho Muhammadur Rasulullah. Unaposoma la ilaha illa Allah lazima mwisho sema Muhammadu Rasulullah. Siku ya Jumapili usome ya Hayyu ya Qayyum, kama tulivyoeleza khawasi ya Hayyu mara 1000. Ina khawasi kubwa sana, na miongoni mwa watu ambao waliofunguka ilikuwa ni marhumu mzee wetu mmoja aliopewa hii ya Hayyu ya Qayyum, Sultani au Sultani al-Asma. Wallahi alipata maajabu makubwa. Alitahamaki siku moja anafanya habari hizi, basi akatokezwa na watu wawili kama Waarabu vile, kwa amezama sana, alifanya zaidi ya mwezi miwili mitatu. Basi tangia hapo alikuwa ni mtu mkubwa sana, ya Hayyu ya Qayyum inainua. Lakini sasa kwa upande huu utasoma ya Hayyu ya Qayyum siku ya Jumapili mara 1000. Siku ya Jumatatu utafanya la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Siku ya Jumanne Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi sallallahu. Siku ya Jumatano astaghfirullah al-azim. Siku ya Alhamisi subhanallah bihamdi subhanallah al-azim. Ijumaa utasoma ya Allah ya Allah ya mara 1000. Zote hizi zinakwenda mara 1000 1000. Jiingizeni ndugu zangu katika uradi huu wa kila siku. Yoyote atakayoingia basi Mwenyezi Mungu atakuwa karibu naye. Ndugu yenu inshallah Abdul Faqir ila Allah Sheikh Rashid Sadi Kibura. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.